Mama mjamzito mara baada ya kushiriki tendo la ndoa umeanza kutokwa damu ukeni, na hapa nazungumzia kwa kina mama wajawazito ambao mimba zao ziko nusu ya mwanzo mwa ujauzito, na unajiuliza maswali, sababu gani imepelekea kuweza kutoka damu ukeni mara baada ya kuweza kufanya tendo la ndoa na suluhisho lake ni lipi? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mmoja ya mfuatiliaji wangu aliniuliza swali kwamba dokta, mimi ni mjamzito ndio unafikisha miezi 3 sasa, mimi nikikutana na mume wangu naona damu, nifanyaje? Inawezekana wewe umekuwa ukipata hali ya kutokwa damu ukeni mara baada ya kuweza kufanya tendo la ndoa, haswa nusu ya mwanzo ya ujauzito. Unaposema nusu ya mwanzo ya ujauzito ni mimba ambayo ina chini ya wiki 20. Inawezekana mimba yako ina miezi 2, ina miezi 3, ina miezi 4, lakini iko chini ya wiki 20 au chini ya miezi 5, na unapata hali hii ya kutokwa damu mara baada ya kuweza kumaliza tendo la ndoa, ambao kitaalamu tunaita postcoital bleeding. Sasa sababu ambazo zinapelekea hali hii katika kipindi cha ujauzito, haswa nusu ya mwanzo wa ujauzito au mimba yako ambayo iko chini ya miezi 5 au chini ya wiki 20, zimegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni zile sababu ambazo zinapelekea kuweza kutokwa damu ukeni mara baada ya kuweza kufanya tendo la ndoa na zinahusiana na ujauzito au zinaletelezwa na ujauzito. Lakini vile vile kundi la pili ni kundi ambalo umekuwa ukitokwa damu ukeni mara baada ya kuweza kufanya tendo la ndoa katika kipindi chako cha ujauzito, lakini hakuna mahusiano na ujauzito. Ina maana hata kwa dada au mama ambaye si mjamzito anaweza kupata hali hii ya kutokwa damu ukeni mara baada ya kuweza kufanya tendo la ndoa. Sasa tukianza na hili kundi la kwanza ambalo ndio la muhimu ambalo linahusiana na ujauzito, sababu ya kwanza kabisa ni mabadiliko ya kawaida ya homoni katika kipindi cha ujauzito, haswa miezi 3 ya mwanzoni mwa ujauzito, kipindi ambacho homoni ya estrogen inaongezeka kwa hali ya juu sana, ndio ambayo inaweza kupelekea mabadiliko ukeni kwa mama mjamzito, lakini vile vile na mlango wa mji wa uzazi. Mlango wa mji wa uzazi huwa kwenye ukuta wake kuna ukuta umegawanyika kati ya ile sehemu ya ndani na sehemu ya nje. Sasa unakuta ile sehemu ya ndani imeanza kukua na inatoka mpaka sehemu ya nje, kitu ambacho wakati mwingine mwanaume anapoingiza uume wake haswa wakati wa tendo la ndoa anaweza akasababisha kuweza kuguswa. Lakini vile vile kutokana na ongezeko la mishipa ya damu, kunakuwa na usafishaji wa damu kule ukeni katika kipindi chako cha ujauzito. Hii ni tofauti na ukilinganisha kipindi ambacho haukuwa mjamzito, kwa sababu ya ongezeko tu la homoni mishipa inaongezeka. Kwa hiyo mnaposhiriki tendo la ndoa kwa wakati fulani inaweza ikapelekea kwamba mama kaanza kutokwa na damu nyepesi nyepesi au ute wa rangi ya pinki au katoka kabisa na damu katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini vile vile sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea ni mimba kuweza kujishikiza kwenye mji wa uzazi. Huwa inatokea wiki 2 baadaye mara baada ya mimba kuweza kutunga. Mara nyingi huwa inatokea mwezi wa mwanzo kabisa wa ujauzito, kipindi ambacho inawezekana hata kama wewe ni mjamzito haujajigundua kwamba wewe ni mjamzito. Kwa hiyo unakuta unatokwa damu. Na mara nyingi implantation hii bleeding au damu ambayo inatokana kwamba mimba inajishikiza kwenye mji wa uzazi huwa inatokea vipindi vile vile ambao ulitarajia kuweza kupata hedhi. Kwa hiyo kama ulishiriki tendo la ndoa au ulishiriki mapenzi bila kutumia kinga na ukapata mimba, kwa hiyo unakuta kile kipindi ambacho ulitarajia uweze kupata hedhi ambayo inafuata, ambayo sasa utaikosa, unakuta damu inatoka matone matone kiwango kidogo, na endapo kama ulishiriki siku hiyo tendo la ndoa, basi unaweza kukuta tendo la ndoa limeweza kuchochea ile hali ya kuweza kutoka damu. Kwa hiyo unaposhiriki tendo la ndoa unaweza kukuta umeanza kutoka damu na ukawa na wasiwasi kwamba inawezekana imesababishwa na tendo la ndoa au umeumia, kumbe si kweli, ni kwa sababu tu ya implantation bleeding au kwa sababu mimba inajishikiza kwenye mji wa uzazi. Lakini vile vile sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea ni mimba yako kuweza kutishia kuharibika. Mimba kuweza kutishia kuharibika, kuna dalili mbalimbali ambazo zinaweza kutokea, ikiwemo kutokwa damu, kupata maumivu ya tumbo ya kubana kuachia na dalili nyingine nyingi tu ambazo unaweza kuzipata. Sasa mimba inapotishia kuweza kuharibika, si mara zote unaweza ukaanza kuona moja kwa moja kwamba unatokwa damu. Wakati mwingine inawezekana ukawa unapata ile hali ya maumivu ya hapa na pale yakawa yanapotea, lakini ulivyoshiriki tendo la ndoa ikachochea ile hali ya kuweza kutoka damu na ukaanza kuona damu zinatoka mara baada ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa kusema hivyo, si akina mama wote ambao mimba zinatishia kuharibika huwa wanatokwa damu mara baada ya kuweza kushiriki tendo la ndoa, lakini wakati mwingine inaweza katokea hata kama haujashiriki tendo la ndoa ukakuta damu zimeanza kutoka matone matone au imeanza kuongezeka kwa wingi kadiri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo mama mjamzito, unapoona kwamba umeshiriki tendo la ndoa umeanza kutoka damu, jua kwamba inaweza kuwa ni dalili hatari na ni vyema kuweza kwenda hospitali. Sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea kutoka damu haswa mara baada ya kuweza kumaliza tendo la ndoa ni mimba ambayo imetungwa nje ya mji wa uzazi, ambayo kitaalamu tunaita ectopic pregnancy. Mimba hizi huwa Labda nje ya mji wa uzazi, kwa maana kwamba inaweza kuwa kwenye mirija ya uzazi au nje kabisa mpaka kwenye tumbo la kawaida. Sasa mama, inawezekana ulipata mimba haswa mwanzoni kabisa na hujajijua kwamba wewe ni mjamzito. Ulivyopima kwa kipimo cha mkojo ukajikuta wewe ni mjamzito. Uliposhiriki tendo la ndoa ukaanza kuona damu zako zinatoka, au wakati mwingine inawezekana hujashiriki tendo la ndoa lakini ukaanza kuona damu zinatoka, na ulipoenda hospitali wakafanya ultrasound wakuta kwenye mji wa uzazi hakuna mimba, lakini wakiangalia labda kwenye mirija ya uzazi ndio sehemu kubwa ambayo wewe inaweza kujipandikiza, wanakuta kule kuna mimba ambayo iko nje ya mji wa uzazi na imejishikiza kwenye mirija ya uzazi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unatoka damu na inaweza ikachochewa haswa haswa kipindi ambacho unakuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa wale wajawazito ambao mimba zao zimekuwa zikitishia kuharibika, huwa tunasisitiza kwamba waweze kusitisha kushiriki tendo la ndoa mpaka watakapoelekezwa na daktari. Lakini vile vile sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mama mjamzito kuweza kutoka damu mara baada ya kuweza kushiriki tendo la ndoa ni mimba zabibu au tunaita molar pregnancy. Kwa wakati mwingine inawezekana ulikuwa mjamzito, umejua kabisa ni mjamzito uko vizuri, lakini ulipokuwa unashiriki tendo la ndoa mara baada ya kuweza kumaliza au mara baada ya siku kadhaa ukaanza kuona damu zinatoka, na inawezekana mimba yako ilikuwa ni mimba ambayo ni zabibu au tunaita molar pregnancy, ambazo mara nyingi huwa zinaharibika zenyewe miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito. Sababu nyingine inawezekana ni mimba ambayo haina kiini ambayo tunaita anembryonic pregnancy au blighted ovum, ambao unaweza kuzipata na zinakuwa hazina kiini na mwisho wa siku huwa zinaharibika zenyewe miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito. Kwa kusema hivyo, hizi sababu zote ambazo nimeweza kusema, si lazima uweze kutoka damu mara baada ya kuweza kushiriki tendo la ndoa katika kipindi chako cha ujauzito. Unaweza kutoka damu hata kama hujashiriki tendo la ndoa katika kipindi cha ujauzito. Tukija kwenye kundi la pili ambalo lenye halina mahusiano na ujauzito, japokuwa wakati mwingine linaweza likachochewa na ujauzito, japokuwa linaweza kutokea hata kwa mama ambaye si mjamzito. Kundi hili, sababu ya kwanza kabisa ni maambukizi ya bakteria ukeni au kwenye mlango wa mji wa uzazi ambao kitaalamu tunaita cervicitis. Kwa hiyo unaweza ukawa na maambukizi, ukawa una ukavu ukeni, na matokeo yake kutokana na ule ukavu ukeni mlipokuwa unashiriki tendo la ndoa, kutokana na ile michubuko ukaanza kutokwa damu, lakini inawezekana imeletelezwa na maambukizi ya bakteria ukeni au kwenye mlango wa mji wa uzazi hasa upande wa ukeni. Kwa hiyo ni vyema kuweza kwenda hospitali na kuweza kufanyiwa matibabu, haswa unapoona kwamba umeanza kupata ukavu ukeni, unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, lakini vile vile unatokwa damu au unapata maumivu makali au unatoka uchafu ambao una harufu kali, au hata kama una harufu kali labda unakuwa na mwasho. Ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali. Jambo lingine ambalo linaweza likapelekea kuweza kutoka damu mara baada ya kuweza kushiriki tendo la ndoa, na wengi huwa wanakuwa na hofu wanapoona hali hii, wanaanza kuhisi kwamba wana uvimbe. Sababu nyingine inawezekana ni huu uvimbe ambao hauna shida sana, ambao tunaita ni benign, kwa maana kwamba ni uvimbe ambao sio saratani. Kwa hiyo uvimbe huo kitaalamu tunaita polyps, au inawezekana na uvimbe wa aina nyingine, lakini mnaposhiriki tendo la ndoa, kwa sababu mishipa ya damu imeongezeka kule ukeni na kutokana na zile ongezeko la homoni katika kipindi cha ujauzito imechochea ile polyps yako ilivyoguswa na uume wa mwanaume wako, mwisho wa siku kaanza kutokwa damu katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo inawezekana huu uvimbe ulikuwa nao, labda ulikuwa hujaujua, lakini ujauzito umeweza kuchochea ile hali ya kuweza kutoka damu mara baada ya kuweza kushiriki tendo la ndoa katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo unapoona kwamba una cervical polyps au una polyps kwenye ukeni, usio na wasiwasi, unaweza kaenda hospitali na ukapewa ushauri na matibabu. Kwa hiyo huwa haina shida yoyote. Lakini vile vile sababu ya mwisho kabisa ndo hii ambayo ni mbaya na wengi huwa wanakuwa na hofu kubwa, ni saratani ya shingo ya kizazi au saratani ya ukeni ambayo inaweza katokea kutokana na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inaweza ipo katika hatua ambayo si nzuri, na mwisho wa siku unaposhiriki tendo la ndoa, unapomaliza basi unatokwa damu ukeni. Saratani ambayo inazungumzia hapa haswa haswa ya shingo ya kizazi ambayo tunaita cervical cancer au cervical carcinoma ni mbaya sana na unahitaji kuweza kuhakikisha kwamba unafanyiwa matibabu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba kila baada ya miaka mitatu ukaenda hospitali, hata kama si mjamzito au ni mama tu wa kawaida, basi ukaenda kufanyiwa basi kile kipimo cha kuweza kuscreen au kuangalia kama umeanza kuwa na dalili za saratani ya shingo ya kizazi. Na saratani ya shingo ya kizazi inaambukizwa na baadhi ya virusi ambayo tunaita human papilloma virus. Kuna species ambazo zinapelekea. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unaweza kufanya screening au kuweza kuchekiwa kila baada ya miaka mitatu kama unaweza. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unacheki, kwa sababu huwa inakuwa na dalili mbaya na dalili zake huwa haionyeshi, na kama muda mrefu sana, inaweza kukaa miaka mingi hata 20 ndio inakuja kuanza kuonyesha dalili, hali ya kuwa ikiwa katika stage ambayo sio nzuri au daraja ambalo ni la juu sana, ambalo matibabu yake yanakuwa gharama sana, lakini vile vile inakuwa si rahisi sana kuweza kutibu. Kwa kusema hivyo, inawezekana unajiuliza maswali. Sasa ni suluhisho lipi ambalo unaweza kulichukua mara baada ya kuona kwamba unatoka damu mara baada ya kuweza kushiriki tendo la ndoa? Ni vyema kuweza kuhakikisha kwamba unaenda hospitali na unafanyiwa uchunguzi na madaktari watajua kwamba sababu ipi kati ya hizi ambazo nimeweza kuzisema zinapelekea wewe kuweza kutoka damu. Kwa hiyo kama mimba yako inatishia kuweza kuharibika, Na imechochewa ile damu kuweza kutoka mara baada ya kuweza kushiriki tendo la ndoa, basi madaktari watakushauri kwamba uweze kusitisha tendo la ndoa kwa muda fulani mpaka utakapokuwa vizuri, ndipo mnaweza mkaendelea na shughuli za tendo la ndoa katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo unapoona unatokwa damu ukeni katika kipindi cha ujauzito, ni vema kuhakikisha kwamba unawahi hospitali haraka sana na kuweza kufanyiwa uchunguzi ili kuweza kujua sababu ipi inayopelekea kuweza kutokwa damu mara baada ya kuweza kushiriki tendo la ndoa, haswa kwenye nusu ya mwanzo mwa ujauzito, mimba ambayo ina umri chini ya wiki 20 au chini ya miezi 5. Inawezekana unajiuliza swali, mambo yapi huwa yanapelekea mimba kuweza kuharibika haswa inapokuwa miezi mitatu ya katikati? Nimezungumzia kuhusiana na swala la udhaifu wa mlango wa uzazi ambao kitaalamu tunaita cervical incompetence na matibabu yake yakoje. Unaweza kwa click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na matibabu ya udhaifu wa mlango wa uzazi na utajuaje kwamba unayo. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.